Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetangaza kuwachukulia hatua kali watendaji wake wote waliofanya uzembe na kusababisha makosa ya kimaudhui katika vitabu vilivyosambazwa kwenye shule mbalimbali hapa nchini. Akiwasilisha bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka wa fedha 2017-2018 bungeni mjini Dodoma, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema kwa sasa wizara inavipitia na kuvichambua vitabu hivyo ili viweze kufahamika kama vinafaa kwa matumizi ya wanafunzi. Mwandishi wetu Maria Kapalasula na taarifa kamili.
Elimu ni urithi pekee usiohamishika kwa mwanadamu kwa kuwa imekuwa ikimwezesha kupata maendeleo endelevu katika maisha yake ili kulinda na kudumisha utu wake pamoja na kuendelea kuimarisha haki zake za msingi. Kila taifa duniani linasisitiza kutolewa kwa elimu bora kwa watu wake ili kuchochea na kuharakisha maendeleo. Akiwasilisha bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka wa fedha 2017-2018 bungeni mjini Dodoma, Waziri wa wizara hiyo Profesa Joyce Ndalichako anaeleza kusikitishwa na hatua ya kusambazwa kwa vitabu vyenye makosa katika shule mbalimbali, hali inayorudisha nyuma maendeleo ya elimu hapa nchini.
Wizara yangu imebaini kwamba hivi vitabu ambavyo tumesambaza, ndani ya hivyo vitabu kuna baadhi ya makosa ya kimaudhui. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ni la kusikitisha sana kwa sababu vijana wetu wanategemea wapate elimu ambayo iko bora. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kubaini baadhi ya makosa katika vitabu, wizara inafanya kazi ya kuvichambua vyote vilivyopitishwa mwaka huu, na nakuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wote waliohusika na uzembe wa kusababisha makosa katika vitabu hakutakuwa na cha mswalie mtume.
Bajeti hiyo ikachangiwa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii pamoja na kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Kamati inapendekeza kwa sasa serikali iamue kuupitia upya mfumo wa elimu hapa nchini kwa ujumla wake ili utoe majibu ya changamoto zinazoikabili jamii na taifa kwa ujumla.
Tunaitaka serikali kuzuia matumizi ya vitabu hivyo vyenye makosa shuleni na pia kuiagiza taasisi ya elimu kufanya marekebisho ya makosa yaliyopo kwenye vitabu hivyo na kuchapisha upya.
Baadhi ya wabunge wana kauli gani kuhusu elimu ya Tanzania?
Niombe serikali isibague, tunahitaji kulipa madeni yote na tuondokane na mpango huu wa kuendelea walimu kudai, inashusha morali ya kufanya kazi.
Watoto wetu wa kike warudi shuleni baada ya kujifungua. Mwenyekiti, tulikwenda Kenya. Tunapokwenda kwenye nchi zingine tunajifunza.
Tuangalie namna gani tunapokea mapendekezo ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuangalia miundombinu ya elimu yetu.
Katika bajeti yake ya mwaka wa fedha 2017-2018, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaomba kupatiwa zaidi ya shilingi trilioni 1 na bilioni 300 ili kufanikisha kazi zake mbalimbali. Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Maria Kapalasula wa TBC.